Salim, umeona hiyo safari yako kweli ilikuwa na mikiki kabisa kabisa. Hebu tuambie unakumbuka nini zaidi?
Vitu vingi sana na naweza kusema panda shuka, roho kwenda mbio. Wakati tunaanza kabisa tumetoka radio tuingia kwenye TV, vitu viwili tofauti kabisa.
Ndio.
Lakini kitu naweza kusema ni kwamba nimeweza kujifunza vitu vingi sana, na imekuwa ni safari ya kusisimua sana, na nimekutana na watu wengi sana na nimetengeneza marafiki wengi sana, naweza kusema poteza wachache, lakini katika njia hiyo nimejifunza mambo mengi sana.
Ndio. Nakumbuka tukianza, manake tumekuwa na kama pilot mbili, yani majaribio.
Kabisa.
Kulikuwa na pilot ya kwanza alafu ukawa na pilot ya pili. Labda unaweza tu kuwaelezea watazamaji vipi mambo?
Kabisa nakumbuka mara ya kwanza kabisa wazo la kutengeneza TV lilivyokuja, Mariam, wewe ndio ulikuwa uwe mtangazaji na mimi niwe msimamizi na tukafanya kipindi cha kwanza tukakipeleka kwa wakuu wakakitizama, kwa sababu tulikuwa tumekitengeneza kama watu wa radio, hakikwenda mbali. Wakasema ngojeni tuwaite tuwafunze vilivyo kabisa BBC inavyotengeneza vipindi vyake, na tulivyokwenda ndo wakatuelekeza. Na nakumbuka wakati wanajaribu watu kutafuta msomaji sasa wa Dira ya Dunia, unakumbuka kikosi chote, watu wote waliitwa, na mimi nikiwa msimamizi sikuwa nimeitwa kabisa.
Ndio.
Na siku hiyo nakumbuka na video yake, lakini naogopa kuionyesha kwa sababu watu watacheka sana.
Ndio.
Kwa hiyo
Nakumbuka uliomba shati, uliomba koti ama shati?
nilikuwa nimekuja na shati langu la mikono mifupi la draft, sina koti, nimekaa kule ndani.
Lakini ulikuwa huna koti.
Sasa msimamizi wa kipindi kile alikuwa Nisha wakati huo, anaitwa Nisha Kapoor. Tumemaliza watu wote, akasema Salim, na wewe kwa nini tusikujaribu? Nikasema mimi siwezi, sina makeup, sijavaa tai. Akasema bana, mtafuteni tai, mtafuteni koti. Likatafutiwa likaungaungwa pale, koti lenyewe ukiliona ni kubwa. Nikaingia nikasoma, na nafikiri vile video zilivyopelekwa sasa kwa wakuu kule, wakaamua kwamba huyu ndio atakuwa mtangazaji kinara wa Dira ya Dunia.
Ukaibuka kidedea. Labda tuangalie maisha yako. Sijui kabla haujajiunga na BBC uliwahi kufanya televisheni? Manake mimi nilikuwa nafanya televisheni.
Nilifanya Tanzania. Nilipotoka Tanzania nimefanya vituo kadhaa. Nilifanya kituo kimoja kinaitwa Channel 10, nikafanya kituo kimoja kinaitwa CTN, alafu nimefanya kazi pia ITV. Lakini nilipokuwa ITV kabla sijaja BBC sasa kufanya kazi radio, nilikuwa nikisoma habari za Kiingereza wakati huo. Kwa hiyo nilikuwa na uzoefu kidogo kwa kutangaza kwenye TV.
Na labda kitu gani ambacho kimekufurahisha sana ama unakikumbuka mpaka leo katika safari yako nzima ya Dira TV?
Kuna mambo mengi Mariam, naweza kusema kuna mambo mengi sana, lakini nadhani kama nilivyosema, kitu ambacho nimekiona ni kujifunza mengi katika si kutokana na fani yenyewe ya kazi, lakini pia katika jinsi ya kutizama mtizamo tofauti wa maisha kwa ujumla.
Kabisa. Nashukuru sana Salim. Pia mimi nimepata kusoma mengi na kujifunza mengi. Na nafikiri tunakomea hapo kwa sasa, lakini
Tuna zawadi.
tunakuacha na mziki kidogo uweze kujua kwamba tulikuwa na kwaya pia sisi. Kwa heri kwa sasa.
Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. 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 Nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Pressure, pressure, pressure.
Cheki pressure, pressure. Kama imeshuka.
Imeshuka. Imeshuka.
Good.